Habari za leo ndugu zetu wapendwa wa Tanzania wenzetu popote pale mlipo Tanzania na nje ya Tanzania.
Mgomo gani?
Kama mnavyoziona hizi ni gari ya Tanzania, kama hii ni Global Loaders Enterprises, sawa, ina plate number ya Tanzania. Na hichi kioo mimi ninachoonyesha hapa sio kwamba kioo kimeshushwa, hichi kioo kimevunjwa kwa mawe, na kama mnavyoona hali ya kioo chake cha mbele pia imevunjwa kwa mawe, gari zinapigwa na chupa za bia. Na matukio haya yote ni mwendelezo wa matukio ambayo yanaendelea hapa nchini Malawi. Madereva wamegoma, wanadai mishahara yao kuongezwa. Madereva wenzetu wa Tanzania wengine wamepigwa nondo za mikono, wengine wameharibiwa vioo vyao vya magari kama mnavyoona. Sawa. Yaani kiujumla ni kwamba tunateseka, tumewekwa matekwa ndani huko kwenye mayadi ya watu ambapo hatupajui, hatuna msaada wowote. Kwa hiyo yoyote yule anayepata video hii, tunaomba atusaidie kuposti kwa baadhi ya watu mbalimbali, ikiwemo waandishi wa habari. Tunahitaji serikali itusaidie kwa sababu tumeshaishiwa, tumekaa hapa ni siku nyingi, hatuna msaada wowote, na hawa jamaa hawataki kutuelewa na serikali yao imefeli kwenye maamuzi. Sawa. Kwa hiyo tunaomba mtupe msaada jamani, mtupostie huko waandishi wa habari waone. Kama mnavyoona magari ndo haya, tumewekwa tu ndani huko. Sawa jamani, hizi zote hizi gari mnazoziona sio kwamba zimepaki hapa. Hizi gari zimewekwa ndani, haziruhusiwi kutembea kwa sababu watu wanadai mishahara yao. Sasa sisi sio wafanyakazi wa kampuni hizi za huku, sisi ni Watanzania, lakini pia tumewekwa mateka. Kama mnavyoona vioo vya taa vimepasuliwa. Tunahitaji msaada wenu jamani, nyewe Watanzania wenzetu ambao mko huko, ambao mna connection na waandishi wa habari, mnaweza mkaonesha hizi video wakatusaidia kuonesha dunia kwamba hakuna gari ya nchi yoyote ambayo inaruhusiwa kutembea huku. Wameteka gari zote, wanataka serikali yao wasikilize. Sisi sio raia wa nchi hii jamani. Kwa hiyo tunateseka huku.